الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ma zilna nuwasil bihadhihi arrihla at-tayyiba almubaraka, tunaendelea na msafara huu mzuri tena wenye baraka. Kaifa la wa huwa la yajtami'u qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum al-malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man indah. Itakuwa vipi iwe hapana, hali ya kuwa hawajikusanyi watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, misikiti, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wanafundishana baina yao, wanasoma kitabu cha Allah azza wa jalla na wanafundishana baina yao, ila huteremka kwa wao utulivu na huzungukwa wao na malaika na hufunikwa wao na rahma za Allah jalla wa ala, na hutajwa wao na Allah jalla wa ala kwa wale malaika aliyokuwa nao. Abshiru ayuha almu'minin, abshiru ayuha almu'minun bihadhihi albishara al'asra min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wahsabu annakum hum almaqsuduna min hadha alhadith. Kwani na bishara njema enyi waumini, enyi wanafunzi, na kweni na yakini kabisa kwamba nyinyi kwa haya mlionayo ndiyo wakusudiwa wa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa nasalu Allah tabaraka wa taala an yakhtuma lana bisalihati al-a'mal, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Thumma amma ba'du. Yaqulu al-allama Ibn Hizam hafidhahu Allah, anasema al-allama Ibn Hizam Allah muhifadhi, alipokuwa anataja mlango miongoni mwa milango aliyoweka ndani ya risala yake hii, mlango huu ameuweka kwa anwani inayosema ahwalu fardhiyati siyami, hali zilizopitikia kufaradhishwa kwa ibada ya saumu. Mlango huu mimi naufungua na kauli ya Allah tabaraka wa taala, ambayo mwandishi hakuiweka, lakini inanasibu lau kama ingewekwa katika sehemu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum ma wajhu shabahi baina siyamina wa siyami man qablana. Allah tabaraka wa taala kwenye aya anasema kutiba alaykumus siyam, imelazimishwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyolazimishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Alhum kanu yasumuna kama nasum. Wajhu shabahi, kwamba ufungaji wao ulikuwa ni ufungaji kama wetu. Aljawabu la, Inama wajhu shaba fardhiyatu sawm, kana sawm mafrudan indahum kama huwa mafrudun indana, lakin kaifiya yakhtalif. Sura ya kufananisha pale tulipoambiwa kama kutiba ala alladhina min qablikum ni ufaradhish nini, mfanano wa ufaradhishaji ni kufanana kwa kufaradhishwa. Kwa wao saumu ilikuwa faradhi na kwetu sisi saumu ilikuwa faradhi. Ama katika kaifia, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja miongoni mwenu nyinyi nyumati tumewajalia sheria zao na minhaji zao katika hizo sheria. Naam, sheria yetu imefaradhisha saumu, lakini kaifia ya ufungaji wetu haifanani na kaifia ya ufungaji waliokuwa kabla yetu, kwa sababu kaifia yetu imekuja kwa kaifia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata sisi tunaofunga sasa sivyo tunavyofunga, ndivyo walivyofunga wale wa mwanzo mwaka wa pili hijiria ilipofaradhishwa saumu. Bali hata wao pia mwanzo ilipofaradhishwa hawakufunga baadaye kama vile walivyofunga mwanzo. Na huu mlango ndio unakuja kututibia tatizo hili, unakuja kutufafanulia changamoto hii ilikuwaje kwao na imekuwaje kwetu. Anasema Al-Allama Ibn Hizam hafidhahullah, umira almuslimuna awalan bisiyami yaumi Ashura, waliamrishwa Waislamu mwanzoni katika kufunga, ilikuwa ni amri kufunga saumu ya Ashura. Ilifaradhishwa mwanzo saumu ya Ashura kabla ya saumu ya Ramadhani, na hili lilitokea pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia tu katika mji wa Madina, wajada Yahuda almadina yasumuna yauma Ashura, aliwakuta Mayahudi wa mji wa Madina wanafunga siku ya Ashura, akawauliza ayu yaumin hadha? Qalu huwa yaumun adhimun najja Allahu tabaraka wa taala Musa wa qaumahu fasama Musa shukran lillahi, fasama Musa wa qaumuhu shukran lillahi wa nahnu nasumu. Faqala alayhi salatu wassalam nahnu ahaqqu bi Musa minkum, fasamahu wa amara bisiyamihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awal wahala anaingia katika mji wa Madina, aliwakuta Mayahudi wa mji wa Madina wanafunga siku ya Ashura, akawauliza ni siku gani hii? Wao wakajibu kwamba hii ni siku tukufu, hii ni siku ambayo kuna kumbukizi ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa kutoka katika mikono ya Firauni. Musa alayhi salam akafunga kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, basi na sisi tunafunga. Musa na watu wake wakafunga kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla, na sisi tunafunga kama alivyofunga nani? Musa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, si tuna haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Akafunga naye akawaamrisha masahaba wake wafunge. Na fardhi hii ilikuja wakati wa asubuhi, ambapo pamekwisha kupambazuka na watu washaingia kwenye mishughuliko yao mbalimbali, na baadhi ya watu walikuwa washakula. Akatoa wito, man asbaha minkum saiman falyutimma sawmahu wa man asbaha minkum muftiran falyumsik fa inna al-yawma yawma ashura, aliyepambaukiwa asubuhi miongoni mwenu amekwisha kula, basi ajizuilie kuanzia wito huu unapomfikia. Na yule ambaye ameamka miongoni mwenu na nia ya kufunga kwa sababu ya kwenda nao hawa Mayahudi ambao wao wanafunga na yeye akafunga pamoja nao, basi na atimize saumu yake. Leo ni siku ya Ashura. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, kama fi sahihaini, kama ilivyokuja riwaya katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa Ibn Umar, na pia hadithi hii imesimuliwa na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, na maelezo nimeyataja, basi ni hadithi ni ambayo nimeitaja. Tayyib, thumma farada Allahu shahra Ramadan, kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akafaradhisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tayyib, ufaradhi wa saumu ya Ashura umedumu muda gani?
Faradhi wa saumu Ashura umedumu muda gani? Mwaka mmoja ule ule, mwaka mmoja ule ule, yani pale pale lilipotoka tangazo la kufunga, walipofunga ndio ikawa pale pale saumu yake faradhi imeishia pale. Bighadhi nadhar, walijua hawakujua kama itabadilishwa, kwa sababu waliendelea na mambo yao mengine wakitaraji Ashura ijayo labda jambo litakuwa vile vile, lakini Shaaban kabla ya kufikia Ashura, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Sawa, Muharram yani miezi 6 baadaye, baada ya ule mwezi wa, yani miezi 6 kabla ya kufikia wakati wa Ashura, ukatoka wito wa faradhi ya Ramadhan, ikawa faradhi ya Ashura imekwisha kuondoka. Tumo moja mpaka hapo. Yaqulu Ibn Hizam hafidhahullah, fasara siyamu yaumi Ashura mustahabban wa sunnatan, ikabakia saumu ya kufunga siku ya Ashura ni jambo lenye kupendelewa, bali ni sunna. Lakini wajibu ukaondoka kwenye Ashura kwa sababu ya kufardhishwa Ramadhani. Wajibu ukahamia kwenye Ramadhani, Ashura ikawa ni khiari, mwenye kutaka anafunga, asiyetaka anaacha. Wa inda an furidha shahru Ramadhan, na pale ilipofaradhishwa saumu ya mwezi wa Ramadhan, kana nnasu mukhayyarin baina siyami wal it'am. Sasa tunaizungumzia saumu ya Ramadhan. Mwanzoni mwake ilipoletwa saumu ya Ramadhan, watu walikuwa wanakhiarishwa baina ya kufunga na baina ya kutoa fidia ya chakula badala ya kufunga. Ilikuwa ni khiari. Mwenye kupenda kufunga anafunga, asiyependa kufunga badala ya kufunga anatoa fidia. Mfano wa hii fidia ya watu ambao wameshindwa kabisa kufunga, mwanzo ilikuwa sheria inakhiarisha baina mtu kufunga na kutoa fidia. Mwishoni ikawa ni wajibu kufunga, aliyeshindwa kufunga anatoa fidia, lakini sio kwa khiari, mpaka iwe jambo la kufunga limemshinda ndo atarudia tena kwenye fidia. Qala hafidhahullah, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa ala alladhina yutiqunahu, na ni juu ya wale ambao saumu inawashinda kufunga, fidyatun ta'amu miskin, ni kutoa fidia ya kuwalisha maskini. Faman tatawwa khairan, atakayejitolea kheri, fahuwa khairun lahu, hiyo ni kheri zaidi kwake yeye. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, ikiwa kama mtafunga hiyo itakuwa ni kheri zaidi kwenu nyinyi ikiwa kama mnajua. Mnaona siyaki ya hii aya imekuja kwa sura ya khiari khiari, sio kwa sura ya maamrisho maamrisho. Wa antasumu khairun lakum, kama mtafunga itakuwa ni kheri kwenu nyinyi. Kwa hiyo pamoja na khiari baina siyami wal it'am, lakinahu kana al-afdal as-siyam. Pamoja na khiari baina ya kufunga na kulishiza chakula, lakini ilikuwa kilichokuwa bora zaidi ni kufunga kuliko kulishiza chakula. Ila an qala, mpaka pale aliposema hafidhahullah, thumma nasakha Allahu dhalika faaujaba siyama biqawli, kisha Allah azza wa jalla akafuta khiari hiyo, alafu akalazimisha kufunga tu pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye mwezi wa Ramadhani umefika na ye yuko katika maeneo yale, ni mkazi wa mji, basi ni wajibu kwake afunge. Na yule ambaye amejua kwamba mwezi wa Ramadhani umekwisha kuingia, basi na yeye akawa ni katika mukhatabuna bisiyam, ni wajibu juu yake afunge, na hakuna tena khiyari baina siyam wa baina al-it'am. Hii ilikuwa ni sura miongoni mwa sura za tofauti saumu mwanzoni na baadaye. Hii ni sura ya kwanza, lakini haikuishia hapo. Palikuwa pana sura nyingine zinazotofautiana baina ufungaji wa mwanzo na ufungaji wa mwisho. Wadalilu ala dhalik hadithu Salamata ibn al-Aqwa, dalili yake ni dalili ya sahabiyu jalil Salamatu ibn Amri ibn al-Aqwa, na huyo Aqwa anaitwa Sinan ibn Abdillah, na Salama ibn al-Aqwa Kunya yake anaitwa Abu Amir. Huyo ni katika mmoja wa masahaba ambao walishiriki katika bai'atu Ridwan radhiyallahu anhu wa ardhahu. Fi sahihaini qala lamma nazalat hadhihi al-aya, anasema Salamatu ibn Amri al-Aqwa, baada ya kuteremka kauli ya Allah azza wa jalla aliposema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kana man arada an yuftira yaftadi, ilikuwa yule ambaye anataka kufungua saumu asifunge, anatoa fidia. Hatta nazalat al-aya allati ba'daha fanasakhatha, mpaka ilipoteremka aya iliyokuja baada yake ikaja kuifuta ile aya iliyotangulia. Wa fi riwayati limuslimin, imekuja kwenye riwaya nyingine aliyotaja al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika sahihi yake, imekuja kwa matamko haya: kunna fi Ramadan ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Salamatu ibnu Amri al-Aqwa radiyallahu ta'ala anhu, ilikuwa hali yetu katika Ramadhan, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man shaa sama wa man shaa aftara, anayetaka kufunga anafunga na asiyetaka kufunga anafungua. Faftada bit'ami miskinin, alafu anatoa fidia yule aliyofungua kwa kumlisha maskini. Hatta nazalat hadhihi alaya, mpaka ikateremka aya hii ambayo inasema ndani yake, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, aliyehudhurikiwa na mwezi miongoni mwenu au aliyejua uingiaji wa mwezi miongoni mwenu basi na afunge. Hakuna tena khiari baina asiyami wa baina alfidia. Tumeelewana mpaka hapo? Sura ya pili ya tofauti ya saumu ya mwanzo na saumu ilipokuja kutulizana imekuja katika hadithi ambayo ametaja al-Imam al-Bukhari. Na kabla kunukuu hadithi hii anasema Ibn Hizam hafidhahullah, faida kana fi awwal al-Islam. Ameleta faida akasema pia ilikuwa mwanzoni mwa Uislamu na mwanzoni mwa kufaradhishwa ibada ya saumu, yuharramu ala saim al-akl, ilikuwa pia katika kaifia zao za saumu za mwanzo ni haramu kwa mtu ambaye kesho ataamka na saumu, ni haramu kwake kula, washurbu, na ni haramu kwake kunywa, waljimaa, hata kujimai ilikuwa ni haramu kwake, min hini yanam au yusalli al-isha al-akhira, akilala tu baada ya kuingia, baada ya kuzama kwa jua. Inapozama jua wakati wa magharibi, anatakiwa afanye mambo yake yote, asikutwe na vitu viwili. Kikimpata kimoja katika hivi viwili, anaingia kwenye saumu moja kwa moja. Kuanzia pale atakapofanya kimoja katika hivi viwili, anaingia kwenye saumu mpaka kesho tena magharibi. Asilale wala asiswali isha. Umeelewana vizuri? Yaani ilikuwa ukomo wa kula kwao na kunywa kwao ni pale atakapofanya mmoja wao moja katika hivi vitu viwili. Akikifanya kitu kimoja katika hivi viwili, ameshaingia kwenye saumu mpaka kesho yake tena magharibi. Akila tu, akilala tu basi tayari ashafunga mpaka kesho tena. Na akiswali salatu isha basi tayari ashafunga huyo mpaka kesho tena. Umeelewana vizuri hapo? Ingekuwa hali hiyo sasa hivi tungeweza. Kadiri ya zama zinavyozidi kwenda, sheria inazidi kuwa nyepesi kutokana na hali za watu kuwa ni dhaifu zaidi. Tayyib, fa ayyuhuma wujida awwalan, chochote katika hivi viwili kitakachopatikanwa mwanzo, hasala bihi tahrim, wa haramu wa kula na kunywa na kujimai, unaingia hapo hapo. Likifanyika moja tu katika haya, tayari mtu anakuwa kafunga. Thumma nusikha dhalika wa ubiha lahu ila tului alfajr, kisha ikafutwa sheria hiyo, ikahalalishwa kwa mtu ambaye anaamka na saumu kesho ale anywe mpaka inapochomoza alfajiri ya pili. Sawaun nama am la, iwe alilala au hakulala, muda wa kuwa itakuwa bado usiku upo, Basi inatakiwa aendelee kufanya chochote kile ambacho anaruhusiwa kufanya mtu asiyofunga mpaka wakati wa alfajiri ya pili. Ikichomoza tu hiyo ndo anakuwa ameingia katika saumu. Thumma atimu siyama ila layl, kisha timizeni saumu mpaka wakati wa usiku. Kana tayyib. Wa yadullu alayhi hadithu al-Bara ibn Azib, dalili yake ni hadithi ambayo inatajwa na sahabiyun jalil Bara'u ibn Azib Abu Ammara al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Anasimulia Bara ibn Azib kama jaa inda al-Imam al-Bukhari hadithi namba 1915, qala kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha kana ar-rajulu sa'iman fahadara al-iftar, ndipo alipokuwa mmoja wao amefunga ukaingia wakati wa kufungua saumu, fanama kabla an yuftir, akapitikiwa na usingizi kabla hajafungua saumu yake, lam yakul lailatahu wala yaumahu hatta yuftir, usiku wake ule hatakiwi kula na mchana wake ule hatakiwi kula mpaka ifikie jioni katika usiku wa pili. Wa inna Qaisa ibn Sirmata al-Ansari Abu Anasi, na usahihi wa jina lake anaitwa Sirmatu ibn Qaisi Abu Anas, Sirmatu ibn Qaisi al-Ansari, sawa. Hilo ndio jina lake sahihi. Hata ukimwangalia kwenye tarajum utamkuta kwa jina hilo ni Sirma ibn Qaisi al-Ansari Abu Anas. Kana saiman, huyu mmoja wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye asili yake alikuwa ni Mkristo akasilimu, aliingia kwenye Kristo kabisa, hakubakia kwenye dini zile za asili, dini za kishirikina. Huyu aliingia kwenye Ukristo na inasemekana alikuwa ni rahib katika Ukristo na alikuwa ni mutaabid kwenye Ukristo, akahamishia ibada zake zile ndani ya Uislamu. Na hili janga lililomkuta hapa ni ishara ya kuwa huyu bwana alikuwa ni raas katika ibada. Sababu ilitokea mjadala ambao lafdhi hiyo haiko ndani ya Sahih Bukhari, lakini mimi nanukulieni kwa sababu iko Khalid al-Bukhari. Palitokea mjadala na mke wake kwa haya yaliyotangulia yaliyoelezwa ndani ya lafdhi ya Imam al-Bukhari, lakini baadaye ikatokea mjadala, wanakutana na mke wake, umelala? Yeye anasema nimelala, mke wake anasema hujalala. Anamwambia vile kwa kumwonea huruma, japo wale kidogo, kesho ni mbali. Lakini kwa sababu alikuwa ni ashaddu nasi ibada, akasema mke wangu nimelala, wala usinishawishi ujinga, mimi nimelala, siruhusiwi kula mpaka lini? Kesho. Sawa, yakamkuta aliyomkuta. Lakini lafz ya Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wa inna Qaisa ibn Sirma al-Ansari, huyu Sirma ibn Qaisi al-Ansari Abu Anas kana saiman, siku hiyo naye alikuwa kafunga. Falamma hadara al-iftaru ata imraatahu, ilipofikia wakati wa kufungua saumu alikwenda kwa mke wake. Faqala laha a'indaki ta'amun, akaenda kumwambia mke wake, je, kuna chakula? Qala, yule mama akasema la, hapana, hapa ndani hakuna chakula, walakin antaliqu fa atlubu lak, niache mimi nitoke nikakupatia chakula. Riwaya nyingine imesema hivi, alikuja na kasha la tende, akamwambia mke wake, nimechoka kula tende na maji, hebu nitafutie chakula cha kupika jikoni. Mke wake akatoka na ile kasha la tende aende akabadilishe na chakula cha kupika. Huyu bwana kutwa nzima alikuwa kashinda shambani kwenye jua, karudi nyumbani yupo hoi, anafika anauliza chakula, anaambiwa subiri kidogo tukarekebishe kidogo mambo, alafu nikirudi jambo litakuwa sawa. Akasema ngoja nikae chini kidogo nipumzike. Wewe kutwa nzima umeshinda kwenye jua unafanya kazi, alafu umeenda nyumbani umepumzika kidogo, unategemea nini? Utalala tu. Bora angesema bora tutoke wote tukashughulike huko tukatafute hicho kitu ili kuondosha hali ya kusinzia, kukopesha hii hali ya kwamba ukisinzia tu manake ndio basi tena hakuna kula mpaka kesho. Akasema haya, wewe nenda, mimi wacha nipumzike kidogo na kusubiri. Wakana yaumuhu yaamalu, ilikuwa kutwa nzima ameshinda katika kazi. Faghalabatuhu ainahu, mtihani ukaanzia Macho yake akamshinda, akapatwa na usingizi mzito. Fajaatuhu mraatuhu, akajiwa yeye na mke wake. Na katika tarajum ametajwa ni Ummu Qaisi bintu Maliki ibn Sirma ibn Malik, na hii ni ishara kwamba walikuwa na udugu, waliona ndugu hao. Ukiangalia haya majina yao yanafanana kwa mababa zao, sawa. Tayeb, huyu mama falamma raatuhu qala, alipomuona mume wake kalala, baada ya kwenda kutafuta chakula na kurudi, akakuta hali ya mume wake, akasema khaibatan laka, umefeli, unalala kiwepesepesi na mnakuja turu. Akamwambia khaibatan laka. Falamma intasafa an-nahar, riwaya hii imetaja imeishia hapa, lakini riwaya kharij al-Bukhari imekuja wakaanza kulumbana baina yao. Mke alipokuja akamwambia chakula tayari, amka ule. Yule bwana akasema nimeshalala, siruhusiwi tena kula. Akamwambia hapana, wewe hujalala vizuri, ulipitiwa kidogo tu na usingizi. Mume akasema hapana, usinidanganye, usinitie kwenye janga, nisije nikateremshiwa na Qur'an kwa tukio langu hili likatoa miongozo mingine. Hapana, mimi nimelala. Mume mtu akashinda, yule bwana akaamka amefunga, hali ya kuwa kutwa nzima ya jana alifunga, usiku mzima hajala, siku ya pili yake pia ameamka na saumu. Sio hali ya kawaida. Ilipotokea hali kama hiyo, falamma intasafa an-naharu, ilipofikia wakati wa mchana, ghushiya alayhi, akazimia yule bwana. Fadhukira dhalika linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, likatajwa tukio hilo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fanazalat hadhihi alaya, ikawa ni moja ya sababu ya kuteremka kwa aya hii, kauli ya Allah jalla wa ala katika Suratul Baqara aya 187, aya ya mwisho katika ayatu siyam, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi usiku ambao kesho yake asubuhi mtaamka na saumu. Katika usiku ule mmehalalishiwa arrafathu, na rafath asili yake ni upuuzi, michezo ya kijingajinga, na imeitwa hivyo kwa sababu muktadha wa mke na mume wanapokutana wanatakiwa wawe hivyo kwenye michezo ya kijingajinga. Huo ndio muktadha mke na mume, sawa. Ama mke kuwa na juba mpaka kitandani, hapana, na mume kuwa na ex mpaka chumbani, hapana. Sehemu ya faragha mke na mume ni rafath, na Allah taabiri hivyo, sawa. Uhilla lakum, imehalalishwa kwenu nyinyi lailata siyam, usiku ambao kesho yake mtaamkia mmefunga. Arrafathu ila nisaikum, kucheza cheza na wake zenu, michezo isiyokuwa na ukomo, ila ile ambayo imekatazwa na sheria tu, mingine yote halali. Hunna, akatia taukidi ya maana hii kwa kusema hunna, hao wake zenu, libasun lakum, ni vazi kwenu nyinyi, mnawavaa mkastirika. Wa antum, na nyinyi, libasun lahunna, nyinyi pia ni vazi kwa wao, wao wanawavaa nyinyi na wao wakastirika pia. Kinaya an sitri zauji azauja, ili ni fumbo la kuwa mume ni pazia ambalo linamfunika mume aibu zake za ndani, na mke ni pazia ambaye anamstiri mume aibu zake za ndani. Pande zote mbili, mume ni pazia la kumfunika mume, mume ni pazia la kumfunika mke aibu zake za ndani, kwa sababu anaona kila kitu alichonacho mwanamke kwenye mwili wake. Yale anayoona yale, anatakiwa afunge mdomo wake asiende kueleza kwa watu. Na mke pia anaona kila kitu kwa mume wake, yale anayoyaona yale anatakiwa asiri, asiende kueleza chochote kwa watu. Na ndio maana hata anapokufa mmoja wao inaruhusiwa mwingine kumuosha, kwa sababu hakuna la ajabu, anajua kila kitu kwenye mwili wake. Ikiondoka stara hii, ndio haya majanga ambayo tulionao sasa hivi. Inatakiwa walezi mwalee mabinti wawe ni stara kwa waume, na vijana pia walelewe wawe ni stara kwa wake. Na nyinyi vijana wadogo, haya mafundisho ya dini ya Uislamu yametangulia kabla huo ujana wenu, kabla ya mambo yenu haya ya sasa. Kwa hiyo ukisema kwamba haya mambo yetu ya kisasa, hapana, Uislamu umetangulia kabla ya mambo yenu. Hebu jivesheni adabu hizi za Kiislamu.
Ibakie kuwa mke ni stara yako na mume ni stara kwake. Lakini hizi hali ambazo tunaishi nazo, tunatembea au upo kwenye membari hapa na sauti yako umepaa, unatoa zako hutuba kwa kina dada, sema namjua huyo bwana, habari zetu nazo kupitia kwa mke wake. Hii ni fedheha kubwa sana na ndio sali kubwa sana katika adabu za Kiislamu. Mwanamke kuwa ni msimuliaji wa mume wake kila kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza. Na mwanamume kuwa anapokwenda maskani kwa washikaji, ikawa mke wake yupo wazi kwa kila kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza hili. Kwa ikhwani fi iman, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ilipoteremka aya hii ikawa ndiyo dalili ya makatazo ya bali ikawa ni dalili ya ruksa ya mke na mume kuendelea na yao yaliyoko ndani ya mipaka ya kisheria mpaka pale inapochomoza alfajru as-sadiq. Naulizeni swali, imeadhiniwa adhana ya pili na muadhin anachunga wakati. Waadhini wetu wengi hawachungi wakati, eh? Wanafiqhi yao wanasema mwezi wa Ramadhani inabidi ufanye ihtiyat, unaadhini dakika 20 kabla ya muda ili watu wasije wakala ndani ya alfajr. Ukimpata muadhini kama huyu bado kwa dakika 20 nzima, sawa. Ama muadhini anayechunga wakati vizuri, akaadhin anamkuta baba yuko kwenye stara yake na mama yuko kwenye stara yake, somo yao ina hukumu gani? Swali meleka bado bado. Mke na mume wapo kwenye ibada ya ndoa, adhana ya pili alfajiri inawakuta wapo kwenye ibada ya ndoa, nini hukumu ya somo yao? Na wapo kwenye tendo. Labda niwageuzeni swali upande wa pili. Inaadhiniwa adhana, kuna tonge la wali mkononi, glasi ya maji mkononi, unamwaga ile maji au unamaliza? Unamaliza na kule nako unamaliza. Naam, unafanya kiasi na kule nako unamaliza. Angalia usije ukaingia kwenye kafara ya kufunga miezi miwili mfululizo, ukaingia na hukumu ya jimaa fi nahari Ramadhan. Ikhtalafa ulama fi hadhihi almas'ala, hal yukammil au yanqala, je, akamilishe au ajague? Sawa. Wa aqrabu alaqwal ila sawab halu almujami', kauli iliyokuwa karibu kabisa na sawab ile hali ya yule mwenye kujimaa anapojivua pale ataweza na akiwa anaweza ni wajibu kwake kuacha pale pale. Ikiwa anaweza ni wajibu kwake kuacha pale pale, kwa sababu muda wa hiyo ibada nyingine ushapita, sasa hivi ni muda wa kufunga. Tumeelewana vizuri? Lakini yule mtu ambaye yupo vile alivyo, basi malizia akitoka hapo aendelee na somo yake, na wala hata kuwa muftir wala hata kuwa mukaffir. Umeelewana? Na umda katika hili ni kwamba asili yake ilikuwa ni baqa'u layli, hata bada'u al-amal ma'a baqa'i layli, fahum kanu fi dhanni baqa'i layli, walikuwa kwenye dhana ya kwamba usiku bado uko unawatosha. Kwa hiyo wamejikuta wapo ndani ya ibada ile wakiwa na haki ya kufanya ile ibada, lakini ghafla taarifa inawajia kwamba nyinyi sasa hivi hamruhusiwi tena. Kwa wanamalizia hapo, naingia kwenye swali. Tumeelewana vizuri? Lakini isichukuliwa maneno kwa upogotende.
Mtu akaona kwamba mimi siku mbili tatu imepita, nilikuwa safari na narudi na muda wenyewe ndio huu sasa. Si hapana, usianzishe, usianzie pale. Ukianzia pale wewe inabidi ufanye kafara, sawa, ya kufunga miezi mbili mfululizo au kulisha maskini 60 au tumeelewana vizuri, au kuachia huru mtumwa. Tayeb, imeeleweka vizuri hiyo. Anasema al-Allama Ibn Hizam hafidhahullah, fafarihu biha farhan shadida, masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakafurahi kutokana na ruksa hiyo, furaha kubwa, wakafurahi sana. Wanazalat, na ikateremka kauli ya Allah jalla wa ala, wakulu washrabu, endeleeni kula na endeleeni kunywa, hata yatabayana lakum alkhaytu alabyadu, mpaka itakapobainika mawingu meupe min alkhayti alaswadi min alfajr, kutokana na mawingu meusi, yani yabainike mawingu meupe kutokana na mawingu meusi ambayo inakuwa ni wakati wa alfajr. Mpaka hapo tumeelewana? Turudi kwenye hizi aya kwa faida zaida. Sehemu ya kwanza ya faida ziada katika aya hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, uhilla lakum lailata siyam. Sawa, uhilla lakum lailata siyam. Hili tamko la uhilla ni ishara ya kwamba hili jambo kabla ya tamko hili lilikuwa ni muharram. Sawa, ni dalili ya kwamba jambo hili kabla ya tamko hili lilikuwa ni muharram. Sawa. Na inapokuja miongoni mwa alfadhi za kujulisha kwamba hukumu ya mwanzo imefutwa na hukumu inayofuata ndio inayohukumu, ni pamoja na kuja na matamko haya uhilla lakum. Likija tamko hili, maana yake ina ishara kwamba lile ambalo limetangulia limeshafutwa. Sawa, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha. Hiyo ni dalili ya kwamba kuanzia sasa lile lililokatazwa mwanzo tayari limekwisha kufutwa, na hili iliyokuja mara pili ndilo ambalo linafanya kazi. Kwa hiyo hapa pana nasikhi wal mansukh. Tamko la uhilla, kilichokuja baada ya uhilla ndio kinachofanya kazi, na kilichokuwa kabla ya uhilla ndicho kimekwisha kufutwa. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ikhwani fil iman, Allah aliposema wakulu washrabu, sisi tumetafsiri, tumesema endeleeni kula na endeleeni kunywa. Sawa. Hii ipo chini ya kanuni ya kiusuli usema al-amru ba'da al-hadari yufidu al-istimrar. Al-amru ba'da al-hadari yufidu al-istimrar. Yanapokuja maamrisho baada ya kuwa yalitangulia makatazo, maamrisho hayo yanafidisha sio mfanye. Sawa, maamrisho hayo yanafidisha dumuni kwenye kufanya hivyo, endeleeni. Sio tumeelewana vizuri? Tayeb. Hapana, hii ni al-amru ba'da al-ibaha. Al-amru ba'da al-ibaha ni al-amru ba'da al-ibaha yufidu al-istimrar. Maamrisho yanapokuja baada ya kuwa jambo lilikuwa ni halali, jambo la kula na kunywa lilikuwa la halali, kwa amekuja maamrisho kwa kulu, endelee kuleni, washrabu na kunyweni, maana yake maamrisho haya yanapigisha istimrar, dumuni kwenye hilo, wala hakuna makatazo. Tayib, hii ni faida ya pili kutokana na hizi aya. Tayib, fahadha alhadithu, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, hadithi hii yadullu ala anna dhalika kana muharraman aqiba an-nawm, inajulisha kwamba mambo haya yote yalikuwa ni haramu ikiwa mtu amelala. Wa amma tahrimuhu aqiba salati al-isha faqad thabata dhalika min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu bi isnadin sahihin akhrajahu Ibn Jarir kama fi Durr al-Mansur lil-Imam as-Suyuti wa kama fi tafsiri Ibn Kathir min surati al-Baqara. Hadithi hii inajulisha kwamba hili jambo la kula na kunywa baada ya kulala lilikuwa ni haramu. Alafu hadithi hiyo inajulisha uharamu huo ukafutwa pamoja na hizo aya. Ama uharamu wa kula na kunywa baada ya mtu kulala au baada ya mtu kuswali salatu al-isha, imethibiti hiyo katika hadithi ya Abu Huraira, radhi za Allah mtukufu sio juu yake, na isnadi yake ni sahihi kama alivyotaja al-Imam Ibn Jariri Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, Imam al-Mufassirin, katika tafsiri yake, lakini akanukuliwa maneno haya na al-Imam Suyuti katika tafsiri yake. Al-Imam Suyuti inayoitwa Ad-Durru Al-Manthur. Elimu za huku kwetu mara nyingi ukimtaja Al-Imam Suyuti katika tafsiri zinakimbilia katika Jalalaini, Tafsiri Jalalaini zinafundisha sana huko. Tafsiri Jalalaini mwandishi wake Jalaluddin Suyuti wa Jalaluddin Al-Mahalli, sio? Lakini Al-Imam Suyuti na tafsiri nyingine hii hapa inaitwa Ad-Durru Al-Manthur, hii ni ya kwake yeye mwenyewe. Na Al-Imam Suyuti rahmatullahi ta'ala alayhi, Abdurrahman Suyuti ni katika wanawazuoni wa karne ya 10 mwanzoni, amekufa mwaka 911 na anazingatiwa katika al-mujtahid al-mutlaq. Ninachotaka kubainisha hapa, miongoni mwa mambo ambayo muhimu kuyajua, mara nyingi al-Imamu Suyuti ametumika kama nguzo mama tegemewa kwa upande wa masufi sana, lakini Imamu Suyuti alikuwa ni imamu. Idha takallama fi tafsir taqulu hadha mufassir, wa idha qala fi lugha taqulu hadha lughawi, wa idha qala fi fiqh taqulu hadha fiqhi. Ana vitabu ambavyo ni mama vyenye kutegemewa kwenye elimu ya mustalah wa hadithi. Yaani uwezo ukasoma mustalah ukaielewa vizuri bila kupitia vitabu vya nani? Al-Imam Suyuti. Angalia kwenye kitabu Al-Bahr alladhi Zakhir, Al-Imam Suyuti huyu moja ya vitabu mama katika elimu ya mustalah. Sawa, huyu alikuwa ni mwanazuoni mkubwa, lakini kuna baadhi ya nazaati alikuwa nazo kweli. Al-Imam Suyuti alikuwa na baadhi ya nazaati hata kwenye maulid. Al-Imam Suyuti anaunga mkono maulid, naam, anaunga mkono maulid, lakini hii ni zallatu ali la yakun hujja. Hii ni zallatu alimi wala haiwi hujja. Anapokosea mwanawazuoni inakuwa ni mtihani kwa wale walioko chini ya mwanazuoni ule. Je, watamcha Mola wao wakapata sawabu au watamwasi Mola wao kwa kumpata imamu kwenye makosa? Eleweka vizuri. Kwa hiyo waliokuja baadaye wakabainisha yale makosa ambayo yamewapitikia ahlul ilm waliopita. Hii nasaha ni kwa ajili ya wao hao wanazuoni, na kwa ajili ya hao wafuasi hao wanazuoni, wala hautakuwa na udhuru mbele ya Allah azza wa jalla kusema eti mimi nilipondoka kwa sababu nilikuwa nampata imam fulani, baada ya kujia ubainifu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo itumike kwamba Imamu Suyuti rahimahullah ni hujja, sawa. Alipopatia atakuwa hujja kama walivyokuwa wanazuoni wengine kuwa ni hujja. Tunarejea katika maneno ya wanazuoni katika kufahamu dini, zile sehemu ambazo wamepatia, lakini sehemu ambazo wamekosea tutarekebisha makosa pamoja na kunasihi umma kwamba hili msilipate, sababu ni katika makosa ya imamu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo msihurike kuambiwa Suyuti, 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 mkamuona Suyuti kadudu fulani kadudu. Suyuti alikuwa ni bahari kwenye elimu. Masri huyu alikuwa ni gogo kwenye elimu. Kwangu mimi ukimtoa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye elimu ya hadithi duniani, kwangu mimi anapata Imam Suyuti. Na wote walikuwa Masri na zama zao zijapishana sana. Salawat alikuwa ni bahari kweli kweli kwenye elimu, lakini zalla za alim sio hoja kwa maawamu. Tayeb. Anasema Allama Ibn Hizam hafidhahullah, wa kama fi tafsir Ibn Kathir, pia angalia katika tafsir al-Quran al-Azim ya al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, aya 187 min surati al-Baqara. Wa akhrajahu Abu Dawuda, hadithi hiyo pia imetajwa na Imam Abu Dawuda katika sunani yake, min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, wa fi isnadihi Ali ibn Husayn ibn Waqid. Kwenye sanadi yake kuna Ali ibn Husayn ibn Waqid. Mtu huyu katika jumla ya tarjuma za wanazuoni ni makbulu riwaya. Ali ibn Husayn ibn Waqid ni makbulu riwaya, lakini nimemuona al-Imam nani jina lake linanitoka peke yake katika aima, yeye ndo kamtia dosari mwanazuoni nani, muhadithi huyu, yeye amemdhofisha, lakini wengi katika ahlul ilmi wanasema ni makbulu riwaya. Lakini pia wafihi ba, kama anavyosema Ibn Hizam, ndani yake kuna maneno, walahu tariqun ukhra, hadithi hii ina njia nyingine. Inda Ibn Jariri, imepitia kwa Imam Ibn Jariri katika tafsiri yake, min tariqi Abdullah ibn Salih katibu al-Layli, inapitia kwa njia ya Abdullah ibn Salih katibu al-Laythi ambaye alikuwa ni mwandishi wa Imam Al-Layth ibn Sa'd. Huyu Abdullah ibn Salih Naye alikuwa ni wi'aul ilmi, ni katika mifuko ya ilmu, alikuwa na elimu pana naye, lakini fihi maqal. Anaitwa Abu Saleh Abdullah ibn Saleh ibn Muhammad Al-Jahmi Al-Masri, fihi maqal, pia kwake yeye kuna maneno fulani juu yake. Lakini riwaya hii inatoka kwa Muawiya ibn Saleh, kutoka kwa Ali ibn Abi Talha, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Wa hadha sanadu dha'ifun, na sanadi hii pia ina dosari lidha'fi Abdullah ibn Salih wa linqita'ihi baina Ali ibn Abi Talha wa ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas aliwahi au Ali ibn Abi Talha aliwahi kusoma kwa Abdullah ibn Abbas. Hapa ni mahalu nizaa baina ahli al-ilm. Baadhi ya watu wamesema ni kweli aliwahi kumdirika Abdullah ibn Abbas, lakini kauli iliyokuwa nzuri ni kwamba pana inqitaa baina Ali ibn Abi Talha na Abdullah ibn Abbas, na hii ni sehemu ya dosari ya hii hadithi. Tumeelewana vizuri eh? Tayyib. Fahuwa yuridu alhadith, fahuwa yazidu alhadith quwwa. Hii athari inaizidisha hadithi kwa kuwa kwake imepita kwenye njia nyingi. Kukusanyika kwa njia hizi kunaifanya hii hadithi iwe na nguvu fulani ya kufanya kutolewa hujja. Kwa hiyo tunasema kwamba kadhia ya kuwa ukiswali salatu al-isha alafu ukalala ni haramu kwa kula na kunywa mwanzoni mwa Uislamu, dalili zake hizi mbili, moja ina dosari dosari, moja ina nguvu, lakini mwisho wa siku ni kwamba hata hivyo hukumu hiyo tayari ishakufa. Kwa mjadala kwamba riwaya kadha riwaya kadha ni faida za ilmu ya hadithi tu, lakini hukumu yenyewe tayari mansukh, haipo tena hukumu hiyo, na hukumu iliyobaki ni kufanyia kazi saumu katika sura hii ambayo tumepokea sasa hivi kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya hapo anasema Ibn Hizam hafidhahullah, undhuru al-Fath, angalia masala haya katika Fathul Bari ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, sharhi ya hadithi 1915. Pia angalia katika kitabu Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab juzu ya 6 safa 251. Thumma qala, kisha akasema Ibn Hizam hafidhahullah, sababu tasmiyati Ramadhana bihadha al-ism, kwa nini mwezi wa Ramadhani umeitwa kwa jina hili? Pametajwa sababu mbili na ahlul ilm. Sababu ya kwanza akasema kila li'annahu yarmadu dhunuba, pamesemwa kwamba hii Ramadhani inaziteketeza dhambi, ay yuhadiquha wa yuhli au yuhlikuha, maana yake inaziunguza hizo dhambi au inaziteketeza dhambi. Kwa hiyo ikaitwa Ramadhani kwa sababu ya ramdu. Ramdu ni kitu cha moto ambacho kinaunguza na kuteketeza kabisa. Kwa hiyo Ramadhani inateketeza madhambi, inayaunguza madhambi, inayangamiza madhambi, madhambi yanakuwa hana nguvu kwa kuwepo kwa Ramadhani. Wakila, na pana kauli nyingine ambayo inafanana na hiyo, ambapo mimi ndio maana nikasema ni kauli mbili tu, kwa sababu ya kwanza na pili zinafanana. Imesemwa lirtimadi nnasi fihi min harri ljuu wa muqasati shidda. Imeitwa Ramadhani kwa sababu ndani yake inapatikana irtimadhu, kule kuungua kwa watu ndani ya kufunga kutokana na joto la njaa na kupatikanwa shida ile ambayo anaipata mtu kwa kukosa chakula na kinywaji. Ikaitwa Ramadhani kwa sababu ya hali inayorejea kwa mfungaji. Mfungaji anakutwa na hii hali ya ramdu, joto kali, kiu na njaa. Wakila, na pana kauli ya tatu ambayo hii sasa ndio itakuwa kauli yenye kujitegemea baada ya kauli zote mbili zimetaja hili jambo la joto. Kauli nyingine inasema lamma naqalu asmaa ash-shuhuri ani lughati alqadima, baada ya kunukuu majina ya miezi kutoka kwenye ile lugha ya kale, samauha bil azminati allati waqa'at fiha, wakaita miezi kutokana na zama ambazo ile miezi imetoka katika zama hizo. Yaani kwa mfano wakati huu tulionao, ule wakati wa joto kali sana, sawa. Kwa hiyo ikatokea sasa hivi tunaanza kuandaa miezi na lugha tunayotumia ni lugha ya Kiarabu. Hii hali ya joto kali wanaita ramdu.
Sawa. Kwa hiyo ikawa mwezi wa Ramadhan umetoka katika wakati ambao kuna ramdu shadid, wakasema mwezi tuite kwa jina la hii hali tulionayo, ikaitwa Ramadhan. Sisi tumeelewana vizuri eh? Fawafaqa hadha ash-shahru, ukawafiki mwezi huu wa Ramadhan ayama ramdul harri, hata kipindi cha joto kali. Fasumia bidhalika, ukaitwa mwezi wa Ramadhan mwezi wa joto kali. Maelezo haya utayakuta katika kitabu Fathul Bari cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, katika hadithi sherehe hadithi 1900. Pia angalia kitabu Siyam cha Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah juzuu ya kwanza safa ya 35. Angalia pia Tawdihul Ahkam ya Al-Bassam juzuu ya pili, juzuu ya tatu safa 131. Tumeelewana vizuri ikhwani? Tayeb, muda unakaribia maghrib na tumekubaliana kipindi kama hiki tunaweka mapumziko machache, alafu tunajiandaa na salatu maghrib, na baada ya salatu maghrib tunarudi tena kukamilisha safari yetu hii. Kama nilivyosema jana, mimi na hamu risala hii tuimalize. Sasa kama Allah atatufikisha itakuwa fanani, kwa ila kila ambacho tutakuwa tumekadiriwa kitakuwa ndio kadari yetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.